Point 3 na mpira mwingi. Point 3 na mpira mwingi. Sisi tuliwaambia mashabiki wetu leo kuna full shangwe. Na hii shangwe imeanzia majukwani, imemaliziwa kwenye pitch. Performance bora kabisa ya Young Africans. Tumedominate ile game, tumecreate nafasi nyingi. Yaani hii mechi kama tungekuwa wakatili zaidi, hawa walikuwa wanakufuata 6. Ni vile tu Mwenyezi Mungu ametuandikia goli 2 na tumezipokea, tumeshukuru. Lakini performance ya Young Africans ndiyo story kubwa, yani performance yetu ndiyo story kubwa. Mashabiki wote wanatoka hapa wanafurahia kwamba timu imeshinda, lakini mpira ni mwingi umepigwa. Kila mchezaji kafanya kazi yake na timu imeweza kuokota alama 3. Tumechukua milioni 10 za mama leo kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani. Mama akiwa na furaha, tumechukua 10 yake. Kujumlisha na zile 20, 30 tayari. Niliwaambia mpaka mashindano haya tunafika mwisho, huenda tukakota kiasi zaidi ya milioni 60, 70 mpaka tunafika mwisho. Huenda tukafika 60, 70 kwa kasi ambayo tunakwenda nayo. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki wetu, niwashukuru sana sana wachezaji wameweza kuipambania Young Africans. Tumeondoka na alama 3 muhimu leo Benjamin Mkapa. Kwenye kundi ukiangalia sasa hivi tuna alama 7 na Mwenyezi Mungu alivyokuwa na kheri zake, mapema leo Mazembe amechezea. Kwa hiyo maana yake mchezo unaokuja ndio mchezo wetu wa maamuzi. Tunaenda robo finali au tunasubiri kwenda Lubumbashi tukafuzu. Sasa sisi ni nani tusubiri mechi ya Lubumbashi? Tutaimaliza hapa hapa Dar es Salaam mechi yetu, tutafuzu hapa hapa Dar es Salaam ili shangwe itakalokuwa siku hiyo tutangaze kesho yake ni siku ya mapumziko shehe kwa wananchi wote.
Kwa namna ambavyo timu yenu imecheza na kwa namna ambavyo game ijayo mnacheza na US Monastir nyumbani. Monastir hajapoteza game yote kwenye kundi hadi sasa. Unadhani itakuwa game aina gani hapa?
Na sisi ndio tunamtaka huyo. Unajua sisi kuna mpango wa kufuzu robo finali, alafu kuna mpango wa mechi na Monastir. Hiyo mechi tulikuwa tunaiombea dua ije, na Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema ameileta kwenye sisi kufuzu. Wao tayari wameshakwenda robo finali basi. Wana pointi 10 tayari. Wameshakwenda robo finali. Huenda saa hizi wao hesabu zao wanaangalia jinsi gani ya kuongoza kundi. Lakini sisi tunataka tulipe kwanza kisasi chetu kwake, alafu tupate alama 10 twende na sisi robo finali. Kwa hiyo tuna assignment mbili hapa. Zile mbili lazima zirudi hapa. Sisi wa kufunga goli zile za kwanza kwanza zile sijui goli mbili za kichwa kichwa za nini zile? Hapana. Hii mechi ya Jumapili ya tarehe 19 ni either sisi au wao. Yaani hiyo mechi ni mechi ya maamuzi kwetu. Kwa hiyo ni mechi ya kisasi, lakini pia tunaitafuta nafasi yetu ya robo finali.
Ali, Young Africans imekuwa timu ya kwanza kukusanya pesa nyingi kwa Mheshimiwa Rais tangu alipotangaza ofa hiyo ya kutoa fedha. Hii unaizungumziaje?
Hii ni timu ya wananchi na wenye nchi ndio wanatakiwa wale mema ya nchi. Na tunayala mema ya nchi kweli kweli. Unajua pesa mama ni tamu bwana. Tunafanya kazi sisi, tunalipa kodi, tunachangia nchi yetu. Ikifika hatua na wewe kula keki ya taifa, ifakamie kweli. Unaelewa bwana, ifakamie kweli na keki ya taifa uipate. Kwa hiyo tayari tuna 30 hapa kwenye akaunti. Akaunti uzuri hela ya mama, uzuri hela ya mama inakuja bila makato, yaani inawekwa na hela ya kutolea, yaani inakuja kesh. Mnaipokea mfukoni, mnaenda kuendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo tumechukua 30, lakini hatujaishia hapa. Pesa ya mama ni tamu na tutaendelea kuitafuta. Na Jumapili hiyo inayokuja hiyo, kiacha hii ya tarehe 8, hiyo ya tarehe 19 hiyo. Hiyo ndio Jumapili ambayo tunakwenda kufuzu, lakini tufuzu na kibunda. Yaani sio sisi tuna fuko la hela tulibebe. Sababu tunafuzu na kibunda kijae mule siku hiyo na Mwarabu.
Bwana Mayele leo alikuwa moto kweli leo.
Tayari
Mayele alikuwa moto sana sana na alizungumza nafikiri siku mbili zilizopita tukiwa kwenye hamasa zetu pale Buguruni. Aliwaambia mashabiki wa Young Africans, niliwaahidi mechi ya Mazembe tutakuja kutetema. Lakini bahati mbaya hatukutetema nyumbani, tukaenda kutetema Mali. Lakini hii siku imeangukia leo Machi 8, ni siku ambayo pia yeye anasherehekea birthday ya mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo akasema leo kuna zawadi mbili. Kuna zawadi ya mtoto wake, na mliona alikuja na shin guard maalum yenye picha ya mtoto wake pale akaikiss, lakini pia zawadi ya kutetema kwa wananchi. Kwa hiyo yote mawili tumefanikisha leo. Fiston Mayele akiwa kwenye kiwango bora kabisa. Tumechukua ushindi lakini pia tumetetema. Unajua kuna raha Yanga ishinde alafu unatetema bwana Rabi.
Ali mmeshinda, mmetetema, lakini pia
Na mpira mwingi, yani malizieni. Tumeshinda, tumetetema na mpira mwingi. Sisi sio timu mechi inaisha, vikao vinakuwa vingi, malalamiko mengi kama watu wanagawana mirathi. Hapana. Unaelewa bwana, sisi mpira unaisha, watu ni furaha. Kuna timu mpira ukiisha hapa ni malalamiko mengi kama wewe familia inagawana mirathi, alafu baba mwenyewe hajiwezi. Kwa hiyo anadai msuli, anadai msuli, anadai kikoi, anadai koi. Sisi mpira umeisha, watu wamefurahi, mpira mwingi, yani hakuna sehemu ya kujadili. Ni football ya viwango imepigwa hapa, tumechukua alama 3, tunaondoka na shangwe mpaka nyumbani. Hiyo ndio Young Africans na hiyo ndio tofauti Ya timu inayowakilisha nchi na timu inayoshiriki kwenye michuano ya kimataifa. Hapo ndo kuna tofauti hapo.
Mashabiki wa Simba ambao wameshuhudia mchezo leo katika uwanja wamekiri kwamba Yanga imecheza mpira mzuri na wanatamani pengine Yanga ndio ingekuwa Simba.
Umeoji?
Leo hiyo wengi sana.
Mmeoji? Basi pandisheni wanachokipanda afu nitakitolea tamko. Nikione kwanza. Wamesemaje?
Wanatamani pengine Yanga ndio ingekuwa Simba.
Ah, astaghfirullah. Sisi wao ndo wabadilike, sio Yanga ibadilike.
Ali Kamwe, umekuwa afisa habari wa Yanga lakini ulikuwa kwenye maisha ya mpira kwa muda mrefu, kwa maana mwandishi wa habari za michezo na mchambuzi wa habari za michezo. Kwako Fiston Kalala ni striker wa namna gani?
Ni striker bora barani Afrika current. Na hili jambo tukiwaambia nyewe mnaona utani. Nimetoa sikio takwimu. Kwenye misimu mitano mfululizo ambao Mayele amecheza ni 10 plus goals. Yaani kwa misimu mitano ana uwezo wa kufunga magoli 10 kwa season plus, yani 10, 15, 14, 18, iko hivyo kwenye all competition, yani ukijumlisha mashindano yote Mayele hajawahi kumaliza msimu sio na goli 7, hapana, ni 10 plus goals zinaendelea. Sasa huyo striker Afrika hapatikani. Haya, alikuja hapa watu mkaanza kusema Mayele bwana kule Kongo hawamtambui, mnamjua nyie tu. National team imetoka leo ya mwisho. Unajua kuna ile squad itoka ya provision, leo imetoka ya mwisho. Fiston Mayele yuko pale juu pale. Anakwenda kuiwakilisha timu ya taifa ya Kongo, timu ya taifa ya Kongo ambayo ina mastreka wengine wanatoka wapi sijui huko nje huko. Ehe, sasa wakifika pale uwanja wa ndege pale Lubumbashi, akitua pap na Mayele naye anatua pale. Tua na mabegi pale ya GSM, anatua na mkoti wake wa haya. Mimi nimetoka Dar es Salaam hapo kwa wananchi. Nyinyi mmetoka wapi? Oh, nimetoka sijui Newcastle, wewe umetoka wapi wapi? Mimi nimetoka Jangwani hapo kwa wananchi. Mnasemaje? Ndio level tuliofikia hiyo. Aziz Ki naye anakwenda huko. Musonda naye anakwenda huko. Kwa hiyo tukifika kwenye kambi za timu ya taifa sasa hivi kama Zambia, tukifika pale naye Musonda anawapa ujumbe pale. Eh bwana, nimekuja hapa. Wapi nyinyi mmetoka wapi? Wewe umetoka sijui wapi sijui mimi nimetoka Jangwani kwa wananchi pale. Nimetoka kumetumwa na GSM kuja kufanya kazi hapa.
Kama Kiombo tu akikutana na Samatta nini ametua.
Analeta majungu huyu. Nataka niseme anichukue kauli yangu. Umesemaje?
Nimesema kama Kiombo tu naye kama ndo ameitwa anatua pale kutana kina Samatta, Novatus.
Huyu anaelewa anachozungumza huyu. Hebu swali lingine ndugu yangu.
Yaani anachokwambia ni kama Kiombo anavyokutana na Samatta akitoka Genk au akitoka Aston Villa.
Kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Ndugu zanguni, msinichokonoe. Unaelewa bwana, msinifanyaje, msinichokonoe. Leteni swali lingine la Young Africans hapa tulizungumze.
Basi kama
Umetoa mfano.
Akizungumza kwamba kwa sababu
Kibu Dennis anavyokutana na Samatta.
Nasemaje? Leteni swali la Young Africans. Maana sasa hivi mnaniuliza, nikijibu bwana anaiongelea sana timu nyingine, sasa sijibu.
Umetoa mfano.
Leteni maswali. Nimetoa mfano kwamba Mayele sasa hivi akifika pale Kongo anapokelewa uwanja wa ndege na mastreka wengine wanatoka Ulaya pale, na yeye anaingia pale. Wewe umetoka wapi? Umetoka sijui Newcastle. Wewe umetoka sijui Galatasaray wewe, na yeye anasema pale, mimi nimetoka Jangwani kwa wananchi, kijana wa GSM nimekuja kuleta mbungi hapa. Mnasemaje? Tumempeleka pia Musonda naye national team sasa hivi ya Zambia. Na yeye akifika wanaulizana hapa mastreka, wewe kutoka wapi? Umetoka wapi? Na yeye anatua pale. Sasa wewe unaleta maswali gani sasa?
Ndio Kiombo naye ametua, anauliza umetoka wapi?
Lete maswali ya Young Africans bwana.
Lakini muunganiko wa Musonda na Mayele tunaona unazidi kuleta matunda, wakati katika mechi ya kwanza kabisa Musonda wengi walisema pengine usajili bado haujakaa sawa.
Sio maswali ya Watu hawajui mpira na hao watu sio watu sehemu yetu. Jamii yetu ya Yanga ni jamii ya watu wanaojua mpira. Hawa watu wenye hizo comment ni watu wasiojua mpira na sio jamii yetu na hatuwezi kushughulika nao. Ndugu zangu, niwaambie kitu. Leo tumemaliza mechi muhimu sana. Tumefikisha alama 7. Na leo nawapa kazi na nyinyi waandishi wote hapa. Mjue Young Africans ina watu. Na hii timu ina mwamko mkubwa. Kesho mapema sana pakikuchwa kesho mapema sana inshallah. Wote nyie muende kwenye ofisi za N-Card muombe mahudhurio ya hizi mechi mbili za kimataifa. Lazima kidogo tulivyosema ni full shangwe, balance. Sio mimi niseme kila siku, na nyie muende ofisi bana, tunaombeni kidogo mahudhurio ya Jumanne na Jumatano. Wapi walikuja wengi? Shangwe ilikuwa wapi? Watawaambia. Si ndio bwana Lama? Nendeni N-Card kesho na hichi kipande msikate. Kesho endeni N-Card, msipoenda mimi nitapandisha mwenyewe majibu.